Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni Promover TV na hapa ambapo unapaona ni Tabora. Kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa huwa tunakuja na ripoti mbalimbali, na katika mwezi huu hapa tumefanikiwa kufika kwenye kanisa moja ambalo linapatikana hapa Tabora nchini Tanzania na maeneo ya Puge huku. Nimekutana na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye sio mgeni kwa wewe ambaye unafuatilia, umewahi kumuona hapa hapa kwenye Promover TV. Alikuwa na kijana mmoja ambaye walimuokota, alidondoka wakati wa maombi, alikuwa katika hali fulani kama msukule hivi. Mara ya mwisho tukawa tumemuona yule kijana na mchungaji akawa ametueleza kuhusu ushuhuda wake ambao hakika ulikuwa mrefu sana. Kama haujaona huo ushuhuda, pitia hapa kwenye Promover TV, kwenye comment hapo, kwenye description pia utaona huo ushuhuda tumekuwekea hapo, na tulikuahidi kwamba tutakuja kuendelea na huo ushuhuda. Sawa, tutaendelea, lakini kabla hatujaendelea na huo ushuhuda, basi leo kwa kuwa tumepata nafasi ya kutembelea hapa, imependeza Mungu basi ili tuweze kufahamu mawili matatu kuhusu huduma hii ya mtumishi wa Mungu hapa Puge, Tabora, Tanzania. Atatueleza machache walipofikia katika ujenzi, na kama unavyoona wewe mwenyewe basi maelezo mengine yanafuata ili uweze kufahamu kwa undani zaidi kuhusu hii huduma. Mimi ni Jacktan Msafiri na nyuma ya kamera ni Ignas Emmanuel. Namna hiyo, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Habari za uzima?
Salama za uzima.
Nzuri. Huduma inaendaje?
Huduma tunamshukuru Mungu kwa kuwa anatufanikisha kama jinsi tunavyoona.
Ndio, sawa sawa.
Hehe.
Hebu jitambulishe majina.
Majina, jina la ubatizo Paschal Mihangwa.
Sawa sawa.
Naam.
Imempendeza Mungu leo tumetembelea hapa kanisani. Hebu tueleze machache kuhusu hii huduma. Huduma inaitwaje na hapa mmekuja lini, na machache kuhusiana na huduma hii kwa ujumla.
Ndiyo, machache kwanza, huduma yetu naona ilianzia Igunga, baadaye nikaenda Dar es Salaam. Nimekaa miaka kadhaa, lakini baada hapo sauti ya Bwana ikaanza kuniita na kunihitaji. Na nilikuwa na biashara ya mkaa nikiuza Zanzibar, Dar es Salaam, lakini baada hapo nilikuja Mungu akanipa mwenzangu, ambapo kipindi hicho tayari nilikuwa nimeshapigwa na yule mwovu, sikuwa na mke. Tayari nikaitika baada ya kuitwa na sauti ya Mungu kurudi Tabora, lakini kabla ya Tabora tukaunganisha kwenda Kagera, tumetumika miaka miwili. Baada hapo Igunga tukaja kanisa linaitwa FPCT liko nyuma Ndala, kile kibarabara tulikokuwa upande wa kule. Kwa baada hapo naona tupo kwenye maombi, Mungu akatuonyesha na akatufunulia mazingira huku, akatuambia mazingira ambayo nahitaji mkafanye kazi, nenda fata njia. Nimetoka Igunga nikamwacha mama Igunga, nipo kwa mguu, na bahati nzuri kwa kutembea najituma sana ambapo karibia 60% Tanzania nimetembelea kwa mguu. Nikaja sasa, kipindi hicho sijui ninakoenda, ila ananiambia pita huku, pita huku, pita huku, pita huku. Nimetembea siku ya kwanza, ya pili yake ndo nikafika huku. Baada ya kufika, kabla ya kuja huku nilionyeshwa, nikafunuliwa mtumishi, nikaonyeshwa kwamba huyu ndo mwanafunzi wako wa kwanza, huyu ndo nahitaji ukafanye naye kazi. Nikajikuta nipo nimeonyeshwa kanisa na yeye yupo peke yake kwenye kanisa, ambaye amevaa mkoti ambao kipindi hicho nilikuwa na mkoti mweusi. Mkoti ule unafanana na mkoti wangu, nikataka kumnyang'anya mkoti. Tayari sasa na yeye kipindi hicho Mungu ameshamtokea, akamwonyesha, akamwambia huyu ndo mtumishi ambaye niliyemtuma kuja mazingira ya huku, umsikilize. Usipomsikiliza ufalme wa mbinguni hutauona. Sasa nikaja nikapokelewa kwa shangwe na kwa furaha kubwa. Nimefundisha, nimekaa hapo kwenye kanisa la MMPT mwezi wa kwanza, wa pili. Tayari yule mwovu akachukua nafasi. Baada ya kuchukua nafasi, wale ndugu zangu waliompokea Yesu ambao ndo tayari Walikuwa wenyeji wangu wakaanza kuleta hali ya ushindani na hali ya kunichukia, na baada hapo wakaamua kuniambia nitoke, kwa sababu yale mafundisho ya kuambia kila kitu Mungu anahitaji muwaelekeze watu wafanye kwa hiari, sio kwa kuwalazimisha, hususan matoleo. Sasa nikatemwa. Baada ya kutemwa, tukaanzisha huduma mahali ambapo ni sehemu penye mti. Baada hapo kwenye mti tumekaa kwa kuazimwa, tukiangaza huku na kule. Tumefukuzwa mara nyingi, muda umeisha, mnafukuzwa, mnaenda sehemu nyingine, mnaenda sehemu nyingine, mnaenda sehemu nyingine. Mwishowe sasa ndo tukaja tukapewa mazingira hapa. Lakini kabla ya kuja huku hapa kwenye eneo hili tulipata sehemu tukawa tunaabudia, na watu Mungu aliwagusa. Kuna watu waliokuwa wamefungwa matumbo aliwafungulia. Kuna watu ambao tayari walikuwa na ndoa za pepo. Wengi wanapenda kuvaa tapete huku hawajawa na ndoa. Sasa walikuwa wameambatanishwa na pepo. Pepo hao wakiwaingilia wanapatwa na shida fulani, wengine hali hata ya uzazi
Kwa ilikuwa mwaka gani kufika hapa?
ilikuwa mwaka 2023.
23. Kwa hiyo ili eneo mkawa mmelinunua ama baadaye ikawaje?
Aha. Ili eneo baada ya kufika hapa tulinunua 1,600,000. Eneo kubwa, unaenda hadi kule kwenye miti. Na baada hata kabla ya kulinunua tuliazimwa tukawa tunaabudia hapa, na hapa ndo ilikuwa nyumbani.
Sawa sawa.
Na yule kijana ambaye ndo tunamuita Samueli aliyevutwa na maombi, ambaye ndo msukule, alitokea hapa kwenye huu mwembe.
Sawa sawa.
Na kipindi hicho tunashindana na zile nguvu. Kuna watu waliokuwa wanalima usiku, hususan mazingira hapa magharibi. Tunasikia vishindo lakini kwa macho hatuwaoni. Tunapiga maombi lakini hatukufanikiwa kuona. Lakini moja wapo ya yeye, kama jinsi ulivyomwona kipindi kile, alikuwa na jeraha ambapo alikuwa natokea kama kwenye hali ya kulima.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa mpaka sasa hivi kwa idadi ni kama washirika wangapi wapo hapa?
Idadi ya washirika wako wachache kwa sababu ya changamoto. Kwanza sijiwezi kabisa kuvumilia dhambi. Mtu akisali huku anavumilia dhambi, ni hali ya kwamba naambiwa kwamba hao ni watu walioongokea dini. Kwa hiyo sasa ile hali ya kukemea sana dhambi, na mtu akifanya uovu wote najulishwa. Mfano kama akifanya uzinzi, akija mimi tayari nina taarifa, nikimwambia anachomoka. Watu ambao wanasali huku wachawi, akiendelea na uchawi huku akija kanisani naambiwa. Wengi sasa hali ya kuwafuatilia dhambi zao, wamezoea kusali huku wakiendeleza dhambi inawashinda. Tukiwa kule nilipata waumini wengi, walikuwa natoka hadi kijiji jirani. Makanisa hapa ni tulipo kwanza ni mpakani mwa Puge na Mwakashanghala, kata mwa Puge upande wa huku, upande wa kule ni kata Mwakashanghala. Sasa makanisa ya kule unakuta watu ni wachache, 5, 6, 7, unaona. Sasa kanisa hilo sasa kwenye mti lilijaza sana watu, wakawa wanavuka hata 50 kwenda mbele. Lakini ile hali ya kuwaweka sasa wawe sawasawa na Mungu ikawashinda, wakawa wanachomoka. Kumwambia dhambi mtu aache, hataki. Akifanya uovu unakuja kumwambia hajifichi. Kwa hiyo hali imetufanya tukawa na waumini wachache. Hivi tunavyoona hafiki hata 10 sasa hivi.
Okay. Kuhusu kanisa hili ujenzi wake mpaka sasa hivi pengine mmeshatumia labda pengine ni kiasi gani mmeshatumia na mna mpango gani katika ujenzi, ni kanisa la aina gani mnalihitaji mahali hapa?
Asante kwa swali zuri. Kipindi nipo kule Igunga na andaliwa kuja huku, niliambiwa kwamba kuna swali utaulizwa kwamba kanisa gani. Wengi wanauliza, wewe najua unauliza kwa nia nzuri, lakini wengi wanauliza ndani yao wamekaliwa na yule mwovu, hali ya udini. Nikaambiwa wewe sema, nimekupa andiko moja, Yakobo sura ya kwanza, Yakobo 26 na 27, ambapo inasema dini iliyo safi ni hii hapa. Yani ujione kama mwenye dini, lakini dini iliyo safi ni hii hapa, ambayo haina taka mbele za Mwenyezi Mungu, ni kuwajali yatima, wajane na wasiojiweza, nawe pia kujikana na uovu wa hii dunia.
Hii ndio dini iliyo safi mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu wote wanaosali, japokuwa wanatofautiana madhehebu, naambiwa kwamba wale wote wanaomtukuza Mungu walio na mioyo safi, hao ndo dini iliyo safi, dini moja kote duniani, DIS, na wewe umo mle. Matokeo ya mtu kuambatana na Mungu, matokeo ya mtu ya kufanya usafi Mungu anaohitaji, ndo dini iliyo safi. Na hili ndo tulipewa jina la kanisa DIS, kifupi cha dini iliyo safi. Na maendeleo kanisa kama jinsi unavyoliona, kwanza mwezi wa 12 nimetokea kwa Mwanteba nadhani hapo Mbeya, nilipewa kazi ya kwenda kufundisha. Nimekaa muda kule. Kipindi najiandaa kurudi, nilitamani niende nyumbani. Mungu akasema kupitia yule baba kwamba huhitaji uende nyumbani, nenda kanisani, kuna kazi ambayo unapaswa uifanye, ni nzito. Sasa nimefika mazingira huku, akanitokea Mungu akaniambia kwamba napaswa nisimame mimi kama mimi, kwa sababu wengi leo hii hawataki kujitoa katika kazi ya Mungu. Japokuwa nasema wanajitoa, lakini wanahitaji kitu, na yeye alisema umepewa bure, toa bure. Kwa kila mmoja sasa, wakati huu tulionao, mwenye kuhitaji sauti ya Mungu na kuitia napaswa ajitoe, hususan wachungaji. Naona mikono ilisha kakama kwa ajili ya kazi, nipo kiroho na kimwili. Kwa hiyo nikahitaji kumsikiliza Mungu, akaniambia jengo utaliinua wewe mwenyewe. Nikasema sasa mimi sijajihusisha na ufundi, japokuwa kwenye masuala ya kibarua niliyafanya, lakini ufundi mimi sijawa mwenyeji sana. Akasema mimi ndo ninawawezesha mafundi, simama na ufanye kazi. Mungu ni mwema. Hivi tunavyoona watu waliohusika hasasa kutoa nguvu zao kimwili ni wawili, navyoliona kanisa hili ni wawili, mimi nikiwa watatu, nami nilihusika sana kwenye kazi za kimwili, lakini hususani kazi za mahitaji, mfano kama bati, vitu kama labda watu wanahitaji wawasaidie kutoa pesa. Kwa jinsi unavyoona ni kazi ya watu watatu, bati zile na eneo hili kununua, niliuza eneo. Kwa maana yeye alisema, akanikumbusha Luka sura 18 kifungu cha 18 na kuendelea, kwamba lazima ukihitaji uwe mtimilifu, uza ulicho nacho, fanya kazi yangu, wajali walio na shida. Kwa ndo hivyo tunavyoona kazi ya Mungu inaendelea.
Kwa ulijenga mwenyewe kwa kushirikiana tuna watu hapa.
Ndiyo wawili.
Oh, sawa, mkafyatua wenyewe matofali.
Ndiyo. Na nilipewa siku 21 kutoka msingi hadi kuweka kenchi, siku 21 nilitumia.
Okay. Sawa sawa. Na malengo nilikuuliza, mnalenga kanisa la aina gani sasa baada ya hili? Maana tunaona bado halijakamilika kwenye ujenzi. Mna malengo gani pengine?
Malengo tulionayo kumalizia. Ukiona hapo katikati kuna bati za futi 8 zilihitajika vipande, lakini vilipungua, ndio maana tukasitisha, tukasubiri kwanza nguvu. Kwa hatuna nguvu sasa hivi. Mungu atakapofungulia malango tutaendelea. Na madirisha, kuna mlango, kuna plaster na namna nyingine ya kuweza kuboresha mjengo. Ila kiujumla hali yenyewe ndo hivi.
Wakati wa mvua huu mambo yakoje sasa? Maana tunaona kama katikati huko kwenye bati bado kibati mmeweka kipande kidogo sana.
Wakati wa mvua tulikuwa tunanyeshewa mvua hivyo hivyo, ila muda mwingi Mungu tulikuwa tunamwambia hahusike, kwa kuwa yeye ndo anayeruhusu mvua inyeshe. Muda mwingi alikuwa anazuia siku ya ibada mvua ilikuwa hainyeshe. Mara chache mvua ilikuwa inatunyeshea, lakini haikuwa kubwa.
Sawa sawa. Mahitaji makubwa ambayo mko nayo sasa hivi na ni yapi hasa ambayo ni ya muhimu lakini mnayakosa kwa sasa hivi?
Mahitaji yaliyo ya msingi sana ni bati juu.
Bati.
Mbao na zenyewe zimepungua. Hata humo ndani ukiangalia viti vyenyewe tunavyokalia ni yale ya kuchonga.
Kweli.
Madhabahu hajakaa sawa. Hata kitu chochote meza hatuna. Lakini pia jinsi alivyoniambia Mungu kwamba kila madhabahu atakaponituma atakuwa najenga kwa staili. Hapa kutakuwa na nyumba ya mtumishi. Mtumishi hapaswi akae mbali. Hapaswi akae mbali. Ndio maana Walinyimwa hata ulisi wa maeneo.
Sawa sawa. Okay. Kwa hiyo pengine kwa gharama ikipatikana fedha kama kiasi gani inaweza ikakidhi japo kwa mahitaji kiasi kwa sasa kupunguza ule uhaba mlionao?
Kwa kadiri ya kuweza kupunguza zikapigia hesabu ya kupunguza kwenye milioni na kuendelea, zikapunguza
Kuanzia milioni 1.
ikapunguza
Okay, milioni 1 pesa ya Kitanzania hiyo.
pesa ya Kitanzania hiyo.
Sawa, hiyo inaweza ikapunguza nini na nini hasa?
Aha, hiyo inaweza ikapunguza mbao, bati.
Mbao.
Inaweza ikapunguza mbao na bati. Najua hapa tunahitaji bati hadi kuja kumaliza zitachukua pesa, lakini pia kuboresha boresha, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinahitaji, mfano kama lenta tulibanabana tu matumizi, ndio maana nakuta hajakaa sawa. Kuna sehemu zingine inahitaji maboresho.
Okay. Sawa sawa. Okay. Na muziki vipi? Kwenye masuala ya mnatumia muziki humu ndani kwa ajili ya kuhubiri ama?
Ndiyo tunatumia mziki tunao, japokuwa betri na lenyewe linaonekana kama limechoka, maana tulinunua mziki kanunua betri, nilijitoa kama kujitoa, lakini pesa ikapungua, betri likawa halina sola kubwa.
Betri, aha. Ni betri ya sola, si ndio? Kwa sababu umeme hakuna huko.
Ndiyo. Ndiyo.
Okay. Betri ni ya ukubwa gani?
Aha, ni N50.
Ni 50. Okay.
Kwa hiyo baada ya kuja kupata sola, tulikuja kupata sola ambayo ni kukuu tayari na kizi, ila sasa betri tayari ishachoka kwa kuwa ilikuwa na sola ndogo hapo mwanzo, ilikuwa lishibi moto.
Sawa sawa.
Ilikuwa lishibi.
Sawa, basi mimi nikupatie nafasi mtumishi wa Mungu kuzungumza na mtu huyu ambaye anafuatilia wakati huu tulipokutana hapa, kitu gani pengine cha ambacho ungependa kumweleza wakati huu ambapo tunamaliza hii ripoti fupi?
Ndiyo, naona neno la muda huu tulionao, kwa kuwa muda na yenyewe hautoshi, giza linaingia. Ni washukuru kwanza nyinyi mliopata shida njiani kuja kututembelea. Najua mlipanga muda mrefu mngefika, lakini yule mwovu naye alikuwa anaweka vigingi hapo katikati. Neno la jingine ni washukuru sana watazamaji wanaoendelea kufuatilia vipindi kama hivi. Tunazo shuhuda ambazo pengine zitawajenga, na sisi tunahitaji shuhuda za wengine zitujenge kama jinsi wengine wanavyojengwa. Kwa hiyo ni washukuru nyote kwa safari mliokuja, ni shukuru mengi zaidi, nadhani tutapata muda wa kuongea. Niwakaribishe tu pengine mtu akihitaji mawasiliano, kuuliza hoja na kupata kuelewa zaidi mawasiliano, nitaje namba 07 83 15 06 08. Hii ni line ya Airtel, nairudia tena 07 83 15 06 08. Tunakuja laini nyingine ya pili ambayo ni TTCL 07 35 77 40 07.
Okay.
Japokuwa tumekuwa tukifuatiliwa sana na ile mwovu, simu muda mwingi zinakuwa zinaharibiwa, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa anapopiga ile mwovu muda mwingine tunatumia maombi. Tuliambiwa tumieni maombi, maana kila wakati tunashambuliwa, simu zinakata, zinaharibika, zinafanya nini.
Amen, amen. Sawa basi, wakati mwingine tutaendelea zaidi na huyu mtumishi wa Mungu. Kwa leo ni hayo tu kuhusu ripoti ya hili kanisa. Ubarikiwe sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.